Kwa yoyote ambao unanifuatilia au unafuatilia vipindi vyetu, leo nina mada mzuri sana na hii inaenda kuwagusa wakina mama, haswa sisi watoto wa kike, ambao kila siku tunalia na maumivu asubuhi, maumivu ya tumbo, maumivu ya kuchoka, sometimes tunachelewa hadi kwenda kuoga, sometimes wanawake wengine wanachelewa hadi kwenda kazini. Na pia inakuwa ni kelele na gumzo lisiloisha kwa wanaume zetu ndani. Kitu cha leo ambacho naenda kukizungumzia ni pointi kuu tu na ni mada moja ambayo wewe utanielewa, au unaweza ukashangaa Maji Tiririka leo kaja na kitu gani, anataka kutuambia kitu gani. Leo ninachoenda kuwaelekeza au kujuzana kuhusiana na mwanamke ambaye mwenye maumbile makavu pale unapofika wakati wa tendo. Nitakupa njia ambazo unatakiwa ufanye ili hayo maumivu au hilo tatizo lisije likakurudia tena. Huenda kuwa unajua, lakini kuna wengine hawafahamu. Na ikawa pia ni kitu kimoja kizuri katika kulinda ndoa yako. Umeelewa? Kwa sababu hakuna kitu kibaya kama pale unapofika kwenye tendo, mwenzako wote mmefika, okay, wote mnalifurahia. Lakini sasa wewe mwenzako anapoanza kulifurahia zaidi, unaanza kupiga kelele, ukiulizwa polepole kwa kuogopa baadaye nini? Maumivu ya tumbo, na kwa kuogopa baadaye ukienda msalani kujisaidia, pale unapokojoa, unapojisaidia haja ndogo, unapoanza kuluka kachula kachula, yale ni maumivu. Sasa mimi nipo kwa ajili ya kukuelekeza ni njia gani mbadala ambayo unatakiwa wewe itumie, itaweza kukusaidia au kukufanya uwe mlaini wakati unapokuwa katika tendo. Kitu cha kwanza, wakati mwingine tunaweza tukawa tunawalaumu watoto wa kiume pasipo sisi wenyewe kujua, lakini ni njia ndogo sana au ni kitu kidogo ambacho unaweza kukifanya, mkafanya tendo pasipo kuwa na makelele, wala kuamka asubuhi kuwa na maumivu, wala mwanaume kwenda kazini kwa minuno na kupitia asubuhi asubuhi kwenye madangulo kwenda kukuchiti. Sawa eh? Wakati mwingine ni vyakula. Kubali, kataa. Na ndio maana hata kama unakumbuka wazee wa zamani wenzetu walikuwa wanadumu kwa muda mrefu, walikuwa wanazaa pasipo shida, wanafanya tendo, wanalifurahia pasipo kuchoka. Mwanamke usiku anapelekewa show na mume wake, hiyo nazungumzia karne ya zamani, anapelekewa show ipasavyo vizuri, lakini akiamka asubuhi bado mwanamke anabeba jembe begani, anabeba na ndoo ya maji, anabeba na kidumu, anabeba na panga, anabeba bado na mtoto mgongoni. Tena uenda kuwa unamkuta bado ana ujauzito, au kama sio ujauzito bado anaendelea huko anaenda shamba, anaenda kutoa masinde, anaenda kulima au anaenda kukatua, anaenda kupanda. Kwani unafikiri walikuwa waumii? Walikuwa wanaumia, lakini walikuwa wanazingatia. Mwanamke huyu akienda shambani unakuta anarudi na zile bamia, anarudi na mboga za majani, kunde mbichi, unazijua zile kunde mbichi yenyewe mnazijua tu zile teketeke sasa zinachanganywa kwenye mboga zile, mabamia, kunde, mavitu vitu makolokolo kibao, yanaenda yanachanganywa. Wakati mwingine hata yaungwi, yanachanganywa, mnapikiwa hapo, mnakula ugali tu, unakuta labda ugali wa dona au ugali wa mahindi umekobelewa, ugali wa mtama, lakini mnapata vyakula vya asili, mnakula. Vile vyakula, kuna vyakula ambavyo vinatoa utelezi. Kwa mfano nyanya chungu. Nyanya chungu kikawaida hizi nyanya chungu za kisasa. Ukipenda kula nyanya chungu mtoto wa kike, unajua wanawake wengi tunapenda kujiwekea nakshi nakshi katika mapishi. Unakuta mwanamke mwingine hawezi kukubali kupika, ataweka lazima aweke, mimi bila nyanya chungu sisikii raha, mimi bila bamia sisikii raha. Au mwingine anakuambia mimi bila mboga iko na nyanya chungu siwezi kula, mimi bamia liko na mboga ikiwa haina bamia siwezi kula. Huyo mtu anakuwa na sababu zake, au huenda kuwa hana sababu, lakini kutokana na ile testa anayoifahamu ambayo anaipataga kila siku. Kwa hiyo hiyo siku akikosa atakuwa anajisikia vibaya. Au huenda kuwa anafahamu kabisa kwamba ni kila kitu hichi nitapata faida hii. Kwa hiyo unakuta hawezi akala mboga yake bila kuwa na bamia, au hawezi kula mboga yake bila kuwa na nazi. Wakati mwingine unakuta kipindi hicho mama au mpaka sasa hivi hizo tabia, kuna wamama baadhi ya miji wanaishi hivyo. Nazi moja anaongea ubwabwa, anaongea mboga, na mnakula chakula mna enjoy. Wakati mwingine kalanga, maziwa, Unajua mafuta ya kuku, mafuta ya ng'ombe yanaungiwa kwenye mboga, ni kama viungo mojawapo. Lakini sasa hivi hivyo vitu baadhi watu wengi kutokana tunaishi kidigitali hatupendi kuvitumia. Sasa nipo katika nipo katika kitu ambacho naenda kuzungumzia ni jinsi gani wewe mwanamke ambaye mkavu wakati wa kufanya tendo, vyakula gani ambavyo nimekuambia wakati mwingine vyakula vinachangia pia wewe kupata mlainiko asilia, si ndio eh? Na wakati mwingine pia ni hivyo hivyo vyakula vinaweza kusababisha wewe Maumbile yako yakawa na maji. Vyakula hivyo. Kwa hiyo lazima uwe na nini? Na mahesabu ya vyakula unavyopenda. Kwa hiyo nazungumza na wewe mwanamke ambaye mwenye matatizo ya kuwa mkavu wakati wa kufanya tendo. Kitu cha kwanza lazima uzingatie, uangalie kitu gani ambacho wewe unapenda kula. Unajua unachokipumua katika mwili wako ndicho ulichokula, ndicho unachokipumua. Ukila kitunguu basi ujue utapumua kitunguu. Ndio unakuta mwingine anakwambia, mimi ukinikatia kachumbari kitunguu changu lazima ukioshe. Lakini kiasilia unapokamua kitunguu, unapokata kachumbari, unapokiosha kitunguu, unatoa ile vitamini asilia unatoa. Kwa hiyo unachokiacha pale ni makapi. Yale maji maji maulenda ulenda uliyoyatoa yale ndio ambayo yangeenda kusaidia katika mwili wako. Nazungumza haya au nazungumza hichi kwa wewe mwanamke ambaye mwenye uke mkavu. Cha kwanza natakiwa uzingatie sana kula mayai ya kienyeji. Wakati mwingine unalipasua yai la kienyeji unakunywa. La kizungu sio zuri. Kwa sababu gani sio zuri? Yale yanapita katika mashine, yanapitia machemical mengi, lakini yai la kienyeji, kuku wa kienyeji anakula vitu vingi sana. Anakula majani, anakula viumbe hai, anakula wadudu, lakini kwa sababu yeye ana nyongo, na ndio maana nyongo ya kuku, unapomchinja kuku nyongo kipasukia, unaambiwa kata kata vizuri, nyongo kipasukia huwezi kula na kuwa chungu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ni sumu. Kwa ile nyama ukiila ikiwa imepasukiwa na nyongo, huwezi kula, sasa unaenda kuongeza sumu ndani ya mwili wako. Kwa cha kwanza mwanamke, wewe ukishajijua una tatizo kama hilo, hata ufanye mapenzi ya kiasi gani, muandaane vipi na mwanaume wako, kama kuna vyakula ambavyo ulagi, mimi ninavyokuambia, yaani utachoambulia hapo sio raha. Utapata raha kwa wakati huo, lakini kinachofuatia hapo ni maumivu. Afu wakati mwingine wakati wa kufanya tendo unaanza sasa kama mpo jimu, unageuka wakati ufanya style, mwili miguu inaanza kulia ko. Eti mwanaume hujawahi kukutana na mwanamke namna hiyo, mnafanya naye mapenzi, mnabadilisha style, mnaanza kugoka goka mwili unafanya ko, mara unafanya ko. Hilo ni tatizo. Sio uroto kwa wanaume, hata kwa mwanamke. Tena kwa mwanamke ndio inasikikaga vibaya hiyo ko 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 ko. Nini mtoto wa kike? Kula nazi, tafuna mbata, mbata zinauzwa kwenye masoko. Chemsha bamia, tafuna bamia wakati mwingine, chemsha supu yako ya bamia, tafuta mboga za majani kula, kalanga kula mtoto wa kike, kalanga mbichi, wakati mwingine kalanga za kuchemsha. Kula vyakula ambavyo unaona vitakuongezea protini. Umeelewa? Kila kalanga kwa mtoto wa kike ule uke wako unazidi kuwa mwingi, lakini unakuwa msafi mweupe, unakuwa mwingi sawa. Ukila bamia bamia inakutengenezea wewe, kukutengenezea yani usipate tabu kupata hisia au kupata uteute kwa muda mrefu. Yani ukachukua muda mrefu kupata uteute. Kuna natakiwa ute wako pale unaposhikwa shikwa uwe tayari, upo katika maandalizi. Sio mwanaume achukue muda mrefu kuandaa wakati unajua tatizo ni nini. Mwingine anajua tatizo ni nini, si ndio? Lakini vitu ambavyo unatakiwa uzingatie mwanamke ili uwe unafurahia tendo na usipate tabu kwenye kuvuta hisia, kutumia muda mwingi kuvuta hisia zako na kufurahia tendo au uteute kupata. Mwanamke mwingine paka upake mafuta, paka upake mate, ndio nini? Kula bamia, supu ya bamia, mboga za majani kwa wingi, penda kula parachichi, tafuna miogo, maziwa, penda kula vitu ambavyo havitumii mafuta vingi. Kuna mboga ambazo zinatoa mafuta, mboga za majani, kuna matunda yanatoa mafuta, kuna vitu vingi ambavyo ukitumia vinaweza kufanya uke wako kufanyaje, ukawa uko safi. Kwa hiyo sasa, cha muhimu cha sekondari, mwanamke wewe unayejijua uke wako ni mkavu, jitahidi kula matunda yenye mafuta mafuta, epuka kula vitu vikavu vikavu ili ujitengenezee mlainiko katika mwili wako, ubaki ukiwa katika ndoa salama na ukiwa unafanya tendo, salama. Umenielewa? Kwa leo naishia hapo. Tafadhali ambatana na mimi katika vipindi vingine ili tuendelee kujuzana zaidi. Chao.